Twende mstari wa 3. Anasema hivi, for ye know that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death. Tunapatana hiyo. Therefore we were buried with him by baptism into death, that like Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. For if we have been planted together in the likeness of his death, we shall also be in the likeness of his resurrection. Hii ni poa. Hii ni poa. Bwana asifiwe. Watu wanapandaga wapi? Juu ya miti ama chini ya mchanga?
Chini.
Chini ya mchanga. Na ubatizo, maandiko yasema ya kwamba hapa tunakosema we are planted, tunapandwa. Amen. Unawekwa chini. Are we together? Na kule kupandwa, nilikuwa naona kule kwetu babangu akipanda, alikuwa anaanza jambo la pili la kutembelea kuona kama zimemea. Anatembea anaona kama zimemea. Na hilo jambo la kuzika, hilo jambo la kupanda, hilo jambo linafananishwa na ubatizo. Are we together? Kwa kuelewa ubatizo lazima kwanza uelewe kifo. Kama hujaelewa kifo, huwezi kuelewa ubatizo. Are we together? Kumpokea Yesu Kristo, kufanyika kiumbe kipya, tunafia dhambi na uovu wake. Tunafia dhambi na mengine yote ambayo yanaambatana na dhambi. Ndio maandiko yanasema ya kwamba tukiwa ndani ya Kristo Yesu tumekuwa viumbe vipya. Ngozi inaweza baki ile yako, hata nywele inaweza isimee kwa upana kama ilikuwa imeng'oka, lakini ndani umekuwa kiumbe kipya. Sasa ukiwa kiumbe kipya, ndio pale kunatarajiwa kufanyike the operation of God. Na huwa nasema kila kitu ambacho Yesu alifanya, it was good. Kama Yesu alikufa, I say death is good. Ama hakufa? Jambo la pili, Yesu baada ya kufa alifufuka. So tunapokuja kwa ubatizo, tunachukua mtu wa kale, mtu mbaya, mtu mwasherati, mtu muuaji, mtu mwizi, mtu ana mambo yote machafu na mabaya. Na kwa sababu amekufa, hatumwachi juu, tunamzika, we bury. Amen. Jesus Christ on the cross alichukua dhambi zetu, alichukua maovu yetu. What followed? What followed? Baada ya kuchukua maovu yetu akiwa msalabani, baada ya kuchukua dhambi zetu, nini kilifuata? Ardhi aliwekwa kaburini, akazikwa. Mwana wa Mungu akawekwa kaburi la Yusufu Arimathea, the rich man. Are we together? But kuna kitu kilifanyika. Siku ya tatu aliyekufa alifufuka. Now that's where we are. Amen. Hakufufuka tu. Yesu hakufufuka tu. Tunapatana? Kuna kitu kilimsababisha afufuke. Kuna operation ilimsababisha afufuke. Hebu angalia Romans 8 verse 11. Inasemaje?
Romans 8:11 nasemaje?
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Aha. Ngoja hapo. Hebu soma tena kwa Biblia yako inasemaje?
If the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwells in you.
Ngoja kidogo. Inaanza kwa kusema kama roho ya nani?
Aliyemfufua.
Good, that's where we are. Kuna roho yake yeye aliyemfufua nani? Yesu. Sijui kama tunaelewana. Tunapatana pale. Yesu amekufa. Yesu amezikwa kaburini. Ni sawa. Lakini katika kufufuka kwake, are we there now? Kuna roho, mnanipata? Kuna nini? Mpatie jirani yako, mwambie kuna roho. Patia high five, mwambie kuna roho. Haleluya. Mwambie kuna roho. Haleluya. Mwambie kuna roho. Yeah. Kuna roho ako kaburini. Na maandiko yasema, hebu tusome tena pale. Unajua inakuwa tamu sana, eh?
Nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Eh. Ngoja kidogo. Roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka wafu kama inakaa ndani.
ni yenu.
What a dynamite. What a power. Roho yake yeye aliyemfufua Yesu kutoka kwa, anasema inastahili kuwa inakaa ndani yetu. Endelea baba.
Na inasema yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana asifiwe. Tumeokoka, tumesamehewa dhambi, tunakuja kuzika mtu wa kale ili tutokezee na mtu mpya. Huyu mtu mpya ndio mwili ambao umehuishwa, the quickened body, ambao umehuishwa na huyu Roho aliyehusika kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kuna kitu Romans alisema chapter 5. Hebrews chapter 5. Kuna kitu pale tuliona. Chapter 6, no, not 5. Aha. Anasemaje? Anasemaje? Verse 4. Therefore we are buried with him by baptism to death, that like as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even we should also should walk in the newness of, come on. Ndio na sisi kama vile Kristo alivyofufuka, na sisi tutembee katika upya wa maisha. Mimi na shida na wale watu wamebatizwa, sio wale hawajabatizwa. Msalimie mtu muulize, wewe umebatizwa? Akikwambia ndio, mwambie pastor ana shida na wewe. Akikwambia ndio, mwambie pastor ana shida na wewe. Wale hawajabatizwa, sina shida na nyinyi. Nina shida na wale ambao wameba, kwa sababu hatutembei katika upya wa sio kama mnanipata? Hatutembei in the newness of. Sio, mpatie jirani yako high five. Mwambie Mungu akikuhukumu katika ubatizo huu, ubatizo tena. Mwambie Mungu akikuhukumu katika ubatizo huu, ubatizo tena. Mwambie.
Tukifufuka pamoja na Yesu kwa utendaji kazi wa nguvu za Mungu ndani yetu, tunastahili kutembea katika upya wa Yohana akatoa onyo nyakati zile, akasema, enyi uzao wa nyoka, nani aliyewaonya kuitoroka ghadhabu ya Mungu? Akasemaje? Shoka limewekwa shina. Wengine walishakatwa zamani, wengine hawako. Walishakatwa kwa sababu shoka kwani limewekwa pale la nini? Reverend, shoka Mungu ameweka shinani la nini? Kukata. Na kuna wengine walikatwa. Ndio sababu unajaribu kuombewa mambo, unasukwasukwa, unapigwa kofi, unamwagiwa mafuta na maji, na hakuna kitu kinatendeka. Kumbe akashakatwa zamani. Hey. Yohana akasema, tembezaeni mazao. Bwana asifiwe. Sio ubatizo tu, no. Sio kuja hapa, hapana. Kuna matarajio. Kama vile tunaombea mtu aokoke, tunatarajia awe amebadilika. Tukikubatiza Simon, tunatarajia mabadiliko ambayo yamezidi yale ya wokovu. Ni kama mtu awe hakuolewa, akiolewa anatarajiwa tabia tofauti. Si ni kweli? Mtu ambaye hakubatizwa, akibatizwa tunatarajia kitu tofauti. But the days we are living in, waliobatizwa, wasiobatizwa. Ai, nisaidieni. Sinyi mnajua. Lakini Mungu anaongea na sisi. That we may walk in the newness of life. Amen. Tutatembea katika upya wa maisha kwa sababu tumekubali Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu afanye kazi ndani yetu. Are we together? Haitakuwa shida huyo Roho tukimkubali aliyefufua Yesu kutoka kwa wafu atembee nasi, tutatembea katika huo upya wa maisha. Tukimkataa, basi it's unfortunate. So today as we go to the waters of baptism, amen. Bwana asifiwe. The God of heaven ambaye alimheshimu Yesu akamfufua kutoka kwa wafu na ametuheshimu tushirikiane na Yesu katika ufufuo. Kuna mahala pengine anatuheshimu. Alimheshimu Yesu, Yesu akaingia kwa maji ya ubatizo. You remember that? Alafu mbingu ikawa wazi. Na wakati mbingu imekuwa wazi, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu, huyu, ikasema huyu. Amen. Na hiyo sauti haijaacha kutoka hata wa leo huwa inatoka. Amen. Kwa hivyo tukiingia kwa ubatizo ni kama vile mama ameenda kujifungua na mtoto pop ametoka. Akitoka anapata jina, sauti inatoka. Oh, haleluya! Sauti inatoka. Hata na wamama anasema huyu anatajwa majina mengi, si ni kweli? Vivyo hivyo kuna jambo litatendeka katika ulimwengu wa roho. Vivyo hivyo kuna jambo litatendeka katika moyo wako. Vivyo hivyo kuna jambo litafanyika katika maisha yetu. Amen. Kwa sababu Mungu Ametukirimia mambo mengi ambayo hatuwezi kufaulu kama hatutembei katika upya wa maisha. If we don't walk in the newness of life, we may not succeed katika the operation ambayo Mungu ametuwekea. Amen. Bwana asifiwe. Naweza kuongea sana mchana mzima, na wengine wanasema pastor, uharakishe unibatize, huyo roho afanye kazi ndani yangu. Yaani wewe wataka tu ubatizwe, roho afanye kazi. Nataka nikupatie hiyo nafasi. Wako wapi wale wanaobatizwa? Where are they? Wako ama hawako? Mimi sibatizagi mtu ambaye sijasikia ushuhuda wake, nisije nikakamatwa na serikali ya mbinguni kwa kuzika mtu aliye hai. Si niwaone hapo, waje haraka haraka. Wale wanaobatizwa waje haraka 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 haraka, watuambie kama kweli wameokoka ndio tuendelee na ubatizo. Kama hawajaokoka twende tukawahubiria watu mtaani waokoke ndio tuje. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko wengi tunaobatizwa. Amen. Si kusema watu wote, wale tu ambao wanabatizwa. Kama ubatizwi usije. Kama ubatizwi usije. Ni wale tu wanaobatizwa.
Bwana asifiwe. Naitwa Steven Kamau, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Naitwa Wambui, nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Resa Skiti, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian Ochieng, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Brian Wanyama, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Islam, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Haleluya, tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen, amen. Sijui kwani nasikia vizuri moyoni mwangu. Unajua kuna wakati nasikiaga vizuri tu bure. Yaani unasikia tu, unasikia vizuri. Nasikia kama moyo wangu nasikia vizuri.
Wale ambao tunabatizwa siku hii ya leo. Bwana, wacha hili neno lifanye kazi ili tendo hili la ubatizo isiwe tu ni kuingia kwa maji, bali baada ya kuingia katika maji, mtu anapotoka pale tuweze kuona hayo mabadiliko katika mienendo, katika tabia na katika kutenda yanayompendeza Mungu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Amen.
Akashukie miili yao ikahuishwe, wakatembee katika upya wa maisha kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumesimama kinyume cha kila ngome, uwezo wote wa giza, roho za kupinga Roho Mtakatifu ndani ya watu wa Mungu, roho za kupinga ubatizo na roho za kupinga kutembea katika upya wa maisha. Ni asante kwa mbingu iliyo wazi kwa watakatifu wako.
Gospel to be preached and men and women to be baptized. Lord God, we thank you for the covenant with the waters of baptism. We shall come back to the waters of God with men and women who will have been born again to fulfill your righteousness. God, I pray for every believer who has been baptized. Lord God, we thank you for the baptism of the Holy Ghost. It shall be manifest. In Jesus' mighty name we pray.